Haya, falfardu, kama utakuwa umeacha kutekeleza ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, la yanubu anhu sujudu sahwi, haitochukua nafasi ya ile nguzo iliyoiacha sijidatu sahwi ikachukua nafasi, la bal in dhakarahu wazamanu qaribun, bal kama atakumbuka kuna nguzo nimeiacha, natoka anakumbuka na alipoacha ni muda wa karibu tu, atabihi, ataileta ile nguzo, wabana alaihi, na ataendelea pale alipokuwa amekosea kuendelea mbele, ataendelea kuswali. Mathalan, mtu kaacha sijida, sawa, kaacha sijida, hivi nimesijidi sijida moja, ushasoma atahiyatu, ushamaliza, utasujudu sijida moja, alafu utarudia ile atahiyatu ambayo tayari ushaisoma. Kama ni atahiyatu ile atahiyatu ya mwisho, utarudi ulichokuwa umeacha, umesijidisha watu, umesijidi sijida moja katika sijida ya mwisho mathalan. Sasa hivi mimi nimesijidi sijida moja basi na ushasoma atahiyatu karibu na mwishoni unataka kumaliza swala, unaleta sijida moja ya ile uliokuwa umeiacha, alafu ile atahiyatu haitambuliki, unasoma tena atahiyatu, unakaa atahiyatu, unasoma tena atahiyatu. Ukifika kabla ya kutoa salamu unaleta sijida tusahwi mbili, ndio unatoa salamu. Unaona haya? Tunaelewana? Lakini na ndio maana msikiti tunasema mlango wa wanawake huu kama huu uwe wazi, ili hawa kina mama waone, na hasa inapotokea matatizo kama haya, imamu asema Allah, ishatokea kama hivi, imamu kaacha sijida moja, kakaa tahiyatu, maamuma kule wanawake wao watakuwa katika kwenye sijida, huyu imamu mbona hasemi Allahu akbar tukakaa tahiyatu? Kumbe imamu anasoma tahiyatu. Kwa hivyo kitakachowasaidia ili waelewe imamu yuko wapi, pawe wazi. Si mnanielewa Waislamu? Haya, wabana alaihi, na ataanzia pale alipokuwa amekosea kuendelea mbele, atakileta kile kama hiyo sijida tulosema, ataleta sijida, alafu ataanzia hapo kile alichokitekeleza baada ile, kabla ile sijida atavitekeleza tena, atasoma tahiyatu, atafika mwisho ataleta sijida tusahwi. Sawa sawa, wasajada lisahwi, na mwishoni ataleta sijidatu sahwi. Hii ndio upande kama mtu kaacha nguzo, mtu kaacha mathalan surat al-Fatiha hajasoma, utaleta, utasimama, umekumbuka huko kwenye atahiyatu, irakaa sikuleta surat al-Fatiha, utasimama utasoma alhamdu, ukishamaliza utarukuu, utaitidali, utaenda kusujudi tena, na wakati ushafanya hayo, ukifika utakaa tahiyatu, na mwisho wa tahiyatu yako utaleta sijida tusahwi. Tunaelewana Waislamu? Swala ni hizi tunazoziswali, taratibu zake na sheria zake ndio hivi. Tunaelewana? Haya, wa sunna,